الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه المجاهدين الصادقين المؤمنين المحتسبين الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل، رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم أجمعين. فيا أيها الإخوة الكرام الأحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله حيث أمرنا في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم اجعلنا من المؤمنين المتقين. أحبتي في الله، خطبتنا اليوم الحديث عن الله تبارك وتعالى. إن شاء الله سأحدثكم قليلا عن الله سبحانه وتعالى. لماذا؟ لأن النبي صلى الله عليه وسلم فيما رواه أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يستقيم إيمان عبد حتى يستقيم قلبه. فالله سبحانه وتعالى يراك تعصيه فيصيب قلبك بالندم، ثم يلهمك الاستغفار فيغفر لك، ثم يرضى عنك فيبدل سيئاتك حسنات. يقول الله تبارك وتعالى: إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن عظم لطفه يراك مبتسما فيكتب لك أجرا، ويراك موجوعا فيغفر لك ذنبا، فما بين ذنب وأجر أنت محاط دائما بلطفه تبارك وتعالى. إن الله كان بكم رحيما. إذا أراد الله شيئا تعطلت قوانين الحياة، حينئذ البحر لا يغرق، والنار لا تحرق، والجبل لا يعصم، والحوت لا يحلم، والعذراء تلد، ولا تقل مستحيل. فإن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله أنه على كل شيء قدير. أسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه. Wapenzi waumini, khutba yetu ya leo insha Allah tunamzungumzia Allah tabaraka wa taala. Umjue Allah kwako ni nani? Kwa nini? Kwa sababu kiasi utakavyomjua Allah ndivyo imani yako itakavyokuwa na nguvu, na kiasi imani yako itakavyokuwa na istiqama ndivyo vile vile moyo wako utakavyokuwa na istiqama na msimamo. Asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Anas bin Malik ambayo imepokewa na Muslim na Ahmad rahimahumullah. Hadithi hii ikitokana na Anas akisema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yastaqimu imanu abdin, haiwezi kuwa mzuri, kuwa na msimamo imani ya mtu, hata yastaqima qalbuhu, mpaka utakapokuwa na msimamo moyo wake. Kwa ajili hii itatubidi tumzungumzie Allah tabarak wa taala, uone mahusiano ya Allah na wewe, uone huruma ya Allah kwako wewe, uone mapenzi ya Allah kwako wewe, alafu ujiulize, kwa nini mimi niwe mbali na Allah? Allahu tabarak wa taala yaraka taasihi, Allah anakuona ukihalifu amri zake, ukimwasi katika maamrisho yake au makatazo yake. Fayusibu qalbaka binnadam, Lakini baada ya kufanya yale makosa, Allah akakuingiza fikra ya kujuta, kwa nini nimekosea? Angekuwa hana haja na wewe, ungeendelea kukosea kila siku, lakini unakosa kwa kufuata hawa za nafsi yako, na baadaye ukafika mahali mwenyewe ukajuta. Mwangalie baba yetu Adam, fatalaqa Adamu min rabbihi kalimat fataba alayhi innahu huwa tawwabu rahim. Adam ndiye aliyekosea, akala mti aliyokatazwa, lakini baada ya hapo Allah ndiye akamuingiza maneno, akampa maneno ya kusema. Yeye amemkosea Allah na Allah ndiye akampa maneno ya kusema ili apate kumsamehe. Ni huruma kiasi gani! Ma arhamaka Allah, ni huruma ya Allah kiasi gani kwa mwanadamu. Akampa maneno inayozungumzwa ndani ya Qur'an, qala rabbana innana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. E Mola wetu, hakika sisi tumejidhulumu nafsi zetu, usipo tusamehe na ukatuhurumia tutakuwa ni katika wenye hasara. Maneno haya yametoka kwake Allah kumuingizia Adam ayaseme, ambaye Adamu huyu ndiye alomwasi Allah. Ni kuonyesha Allah tabarak wa taala ni kipenzi cha mwanadamu, ni lazima wakati wote uwe na dhana mzuri na Mola wako. Baada ya kujuta isitoshe, thumma yulhimuka alistighfar, alafu akakutia hamu ya wewe kuomba msamaha kama alivyofanya Adam, fayaghfiru lak, akakusamehe. Hasemi huyu amenikosea bas, la. Hadithi al-Qudsi, Allah tabarak wa taala asema, lau tajaza mwanadamu atajaza madhambi yake, yani katika ardhi hii anana sama, mpaka yafike kilele cha mbingu, alafu akarudi mwanadamu yule akamuomba msamaha Allah, na Allah anamsamehe madhambi yote. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, waambie enyi waja wangu ambao mmezifanyia israfu nafsi zenu, mmezikosea nafsi zenu kwa kuniasi mimi, la taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa na rehma ya Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Allah anasamehe madhambi yote, madhambi yote ya mwanadamu anaporudi kwa Allah, Allah anamsamehe, kwa sababu katika sifa zake kabla hujamuasi anajisifu Allah kwamba ni qabili taub ghafiri dhambi. Yeye ni katika sifa zake kukubali toba ya kila anayerudi kwake, ni katika sifa zake kusamehe kila aliyemkosea anapoomba msamaha. Hivi ndivyo alivyo Allah. Nani mwingine anayestahiki kuwa kipenzi chako zaidi ya Allah tabarak wa taala? Subhanallah. Isitoshe kwamba anakusamehe, thumma yarda anka, alafu anakuridhia na kukupenda. Wewe umemkosea, akakutia fikra umuombe msamaha, ukamuomba msamaha, akafuta makosa yako, lakini baadaye akaongeza na mapenzi kwako. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu mutatahhirin. Allah anawapenda wale wenye kutubu. Anayetubia ni aliyefanya dhambi, lakini kule kufanya toba imekuwa ni sababu kuwa mpenzi wa Allah tabaraka wa taala. Isitoshe, licha ya kukuridhia na kukupenda, kakuongeza na lengine nini? Fayubaddilu sayiatika hasanat, akabadilisha na ile idadi ya dhambi uliokuwa umefanya. Una dhambi milioni, ukaomba msamaha, Allah atakusamehe, Allah atakufanya mpenzi wake, na pia ile milioni itabadilika iwe ni hasanati, iandikiwe kwamba umefanya hasanati milioni 1. Jamani, kwa nini tuwe mbali na Allah? Kwa nini tusimpende Allah? Ni jambo gani linalokufanya wewe? Ndiyo Allah hukuuliza swali ndani ya Qur'an, Ya ayyuhal insan ma gharraka birabbikal karim. E mwanadamu, ni jambo gani linalokughuri na kukushawishi mpaka ukamsahau ukamweka mbali Mola wako aliyemkarimu kwako? Nani mwenye ukarimu kiasi hiki? Nani atakuwa mwema kwako zaidi ya Allah tabaraka wa taala? Wa min adhami lutfihi, miongoni mwa utukufu au ukubwa wa sikitiko lake na huruma yake Allah kwako, yaraka mubtasima, hata pale anapokuona unatabasamu, umefurahishwa kumuona mwenzako, umefurahishwa kumuona rafiki yako, umefurahishwa kumuona mpenzi wako, ukatabasamu, lile tabasamu lako pia fayaktubu laka ajra. Subhanallah, wewe wafurahi kwa mambo yako, lakini kule kutabasamu na mwingine, Allah akuandikia sadaka wewe, akuandikia thawabu kwa kuwa umetabasamu. Jamani, nani zaidi ya Allah? Nani atakuwa kipenzi zaidi ya Allah? Wafurahishwa na mambo yako na watu wako, lakini kule kutoa uso wa furaha kwa mwingine, Allah pia hilo linamfanya kuandikie wewe thawabu, ili kwa kuwa ni mpenzi wake anayekutakia mazuri. Wayaraka maujuan, lakini pia Allah anakuona uko kwenye matatizo, njaa inakuumiza, pia hilo la njaa, fayaghfiru laka dhamba, kule kuumia kwako ikawa ni sababu ya wewe kuandikiwa kusamehewa madhambi yake. Fama baina dhanbin wa ajrin anta muhatun daiman bilutfi, maisha yako yote Allah ameyabebesha mambo mawili, ima kufutiwa dhambi, ima kuandikiwa ajiri. Kila unachofanya katika maisha yako, madamu kitakuwa kinamfurahisha Allah, anakufutia dhambi, anakuongezea ajiri, ili urudi kwake ukiwa na kheri nyingi. Basi ni wajibu kujua kwamba Allah tabaraka wa taala yeye ndiye mwenye uwezo ambaye hakuna mwingine ana uwezo kama huo. Tajiri anayekupenda, lakini ukimkasirisha, kwani wale wanaofutwa kazi walikuwa ni vipenzi katika kazi zao, lakini siku moja akatia blanda pale kazini, akabadilika yule alomwandika kazi, ikawa ni kama adui, hawajuani. Lakini Allah tabarak wa taala asema, wewe nikosee usiku nitakusamehe mchana. Inna Allaha yabsutu yadahu binnahari liyatuba limusii llail, mchana anawapokea watu waliomkosea usiku kuwasamehe, usiku anawapokea watu waliomkosea mchana. Wala Allah tabaraka wa taala hakuna wakati ataikataa toba ya mtu ma lam yugharghar, ila pale wakati sasa roho inatoka, hakuna tena nafasi ya kutubia, kwa sababu ulipewa muda wa maisha yako, hakuna tena fursa hiyo. Lakini madamu pumzi za panda vizuri zikishuka vizuri, basi wewe una wakati wa kurudi kwa Allah tabaraka wa taala. Basi kinachotakikana kwako wewe mu'min, kwa neema hii aliyokupa Allah tabaraka wa taala, ujue kwamba Allah ndiye mwenye uwezo wa ajabu, ndiye mwenye nguvu zisizoshindika. Allah tabaraka wa taala ndiye mpenzi ambaye hana mfano, na ujue kwamba Allah tabaraka wa taala hana kanuni maalumu katika maisha. Khutba iliyopita tulisema kama wewe kitu chako unaweza kukitumia unavyotaka, kisu ukakatia kuku ukachinjia kuku, lakini kisu hiko hiko ukatumia vibaya ukamdunga nacho mtu. Kwa nini ni kisu chako? Basi wewe ni Allah, ni wake, anaweza kukufanyia anavyotaka. Ujue kwamba kile unachokiona kwamba kinakufurahisha, Allah anaweza kukufanyia kikakuudhi. Ni wangapi sote tunapopokea habari ya mtoto kwamba leo mkeo amejifungua, unapoambiwa huyu ndiye mtoto wako, ukamweka kwenye viganja vya mikono yako, furaha yako inakuwa kiasi gani katika moyo wako? Kicheko ndani ya moyo kinapatikana.
Lakini mtoto huyu huyu huja akakungurumia ukubwani, ukawa walia moyoni. Nakumbuka mzee mmoja nilipokuwa mdogo tukisoma prema, alikuwa na mtoto wake mtundu sana, na mzee ana bidii maskini, kila mara huja shule kumwangalia yupo madrasa hayupo. Yule kijana alikuwa na tabia kupenda kuinda ndege wale. Sasa akija hayuko, siku moja akampata barabarani na ndege wake wengi amewabeba. Basi akamwambia Athmani, mwanangu, alikuwa ni mkulima, afadhali ningezaa bibo nikala na korosho nikauza. Yani uchungu wake anaompa mpaka ametamani angekuwa si mwana tena yule, angekuwa ni bibo lile kanju akala na korosho akauza, kwa maana angefaidika kuliko kupata mtoto. Na mtoto huyu siku aliyompata furaha yake ilikuwa kubwa, lakini leo limekuwa ni kero kwake. Kwa nini? Kwa sababu kila kitu kiko mkononi kwa Allah tabarak wa taala. Qulubur rahman, alqulub baina yaday, baina asabi'ir rahman, mioyo iko mkononi kwa nani? Kwenye vidole vya Allah tabarak wa taala. Yasrifuha haithu yasha, vile anavyotaka ndivyo anavyovipeleka. Neema hii uliyopewa na Allah, mapenzi haya uliyopewa na Allah, jua hayana mpango maalum. Kama wewe vitu vyako waweza kufanya vile unavyotaka, Allahu walillahi almathalul a'la, basi Allah mfano wake ni mkubwa zaidi, ni fa'alun lima yurid, anafanya vile anavyotaka. Idha arada Allahu shay'an ta'attalat qawanin alhayat, qawaninul hayat. Allah akitaka jambo, zile kanuni za maisha hazifanyi kazi. Allah anapotaka jambo, twajua kwamba jambo hili mpaka lipatikane hili, lakini Allah anapotaka jambo liweza likakosekana lile na jambo likawa. Jamani, Maryam amezaa bila ya kufanya nini? Bila ya kuolewa, bila ya mume. Kanuni ni kwamba mtu aolewe ndiyo abebe mimba. Maryam amepata mimba bila ya mume. Kanuni hapa haikufanya kazi. Lakini angalia vile vile mabadiliko. Kaida ya bahari, anaingia baharini anakufa maji, lakini Musa alitupa baharini na hakufa maji. Mtoto mchanga. Na Firaona mwenye nguvu uko na jeshi lake, kuna jeshi la maji, nevi wako hapo, hawakuweza kuokoka wao licha kumwokoa nani? Firaona. Kanuni haikufanya kazi. Lakini vile vile angalia, moto aliunguzwa nao Ibrahim, lakini moto haukuweza kumuunguza Ibrahim. Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Kawaida pakiwa na mafuriko, ukipanda kwenye jabali mlima juu, maji hayatakufikia. Lakini alipanda mtoto wa Nuhu akaambiwa la asimal yahum, leo hakuna chenye kukuzuia ambacho kitaweza kukulinda usifikie kufa maji. Ni kawaida ya samaki, lau atameza kitu kwa madakika fulani tayari ashayeyuka, ngozi ishatoka, ashaoza. Lakini muangalie Nabii Allah Yunus, alikaa ndani ya tumbo la samaki na akatoka kama mwanadamu alivyo, bado yuko hai. Haya yote ya kuonyesha kwamba la taqul mustahil, usiseme kuna kitu hakiwezekani kwako wewe, lakini mbele ya Allah tabaraka wa taala hayyinun, kila kitu ni chepesi. Na dhalika ala Allahi yasir. Allah asema yote hayo kwa Allah ni mepesi, yafalu ma yasha. Allah subhanahu wa ta'ala anafanya vile anavyotaka. Kwa hivyo isikubebe hii neema ya Allah ukaifanya ni yako, ukajiona ni wewe, ukajiona wewe ndiye mwenye uwezo. La, haya yanayopitika katika maisha yako, unaishi na usalama, unaishi na amani, unaishi na afya, unaishi na hela zako, unaishi na elimu yako, haya yote ni ya Allah tabaraka wa taala. Nimeshuhudia shekhe mmoja akiwa hai, kijana hajazeeka, mwenyewe kusimama akihutubia watu akasema, wallahi nilikuwa na elimu kubwa sana, hata sijui imekwenda wapi.
Anasema alikuwa na elimu sana, akili yake razin, lakini sasa hakuna kitu. Kwa nini hakuna kitu na alikuwa nayo? Ni kwa sababu vitu vyote biyadihil mulk, viko mkononi kwa nani? Allah tabaraka wa taala. Kuwa na thika na Mola wako, muamini Allah tabaraka wa taala, linda mipaka yake. Tilka hududullahi fala ta'taduha. Allah asema nina mipaka yangu msiivuke, kwa sababu ukiivuka mipaka tayari umetafuta vita na mwenye mpaka ule uliomwingilia kwenye mpaka wake. Na hii dunia kuna mipaka ya Allah tabarak wa taala, ishi nao vizuri. Jua kwamba idha ahabbaka Allah ahabbaka ahlu samawati wal ard, akikupenda Allah basi Allah anajalia vilioko mbinguni na ardhini vikupende. Unapoona unakubalika, watu wanakuzungumza vizuri, usiseme bwana nimejenga dignity yangu. Hapana, si wewe, ni Allah tabaraka wa taala amekuweka kwenye mapenzi yake. Kuna aibu. Ibn Taymiyyah siku moja alisalimiwa na mwenzake akamwambia, kaifa haluk, vipi hali yako leo? Akasema hali yangu ni katika, niko kwenye sitara ya Allah tabarak wa taala. Lau Allah atafungua ile pazia watu waione hali nilivyo kikweli, hakuna hata atakayenitolea salamu. Kila mtu yuko kwenye kasoro zake za maisha, lakini Allah huwa sitir, ndiye anayesitiri watu, ukaonekana katika hali mzuri, ukaipata heshima kwa familia yako, ukapata heshima kwa majirani zako, si mwingine ni Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ujue kwamba pale unapoona unapendekeza, si kwa ajili wewe ni handsome sana, hapana, si handsome, ni Allah tabaraka wa taala amekupenda, lazima kila kitu kikupende. Lau utajitoa katika mafundisho ya Allah ukawa wewe utamuasi Allah, uzuri wako huo utachukiza, na kila uliokuwa ukimuona anakutambua hakutambui tena. Kinachotakikana ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anaiweka pepo katika mioyo yetu kabla sisi mioyo yetu haijakaa peponi. Allahu tabarak wa taala anapokupenda ndipo pale anapokuongoza katika njia ya haki. Unapojiona una msimamo mzuri wa maisha, tabia yako njema, umeshika dini, basi kinachotakikana usiwaone wengine ukasema ah, hawa ni wale wale. Hakuna wale wale. Wasikitikie na uwahurumie. Ujue kwamba anasema mmoja katika wema waliotangulia, idha waqa'at ainaka ala sahibi dhambi, jicho lako linapomwona mtu mwenye madhambi ambaye ni asi, fala taqa fi nafsika al'izzata wa annaka khairun minhu, basi kusikae kitu katika nafsi yako ukajisikia kwamba wewe ni bora sana, wewe ni mzuri zaidi, wewe una akili. Hapana, huwa waqa'a fil fitnati wa anta birahmatillahi najaut, yule ameingia kwenye fitna ya dunia na wewe kwa rehma ya Allah ndio umeokoka. Fas'alillaha lahu alhidayah, kinachotakikana muombee yule mwenzako Allah amuongoze. Was'alhu linafsika thabat, na wewe umuombe Allah tabarak wa taala akupe thabat, akuthibitishe katika msimamo huo wa kheri. Wa'lam anna alquluba baina yaday baina asabi' min asabi arrahman, ujue anna alquluba baina usba'aini min asabi' arrahman, kwamba mioyo yetu yote iko kwenye vidole, kati ya vidole viwili vya Allah. Yuqallibuha kaifa yasha, Allah ndiye anaibadilisha mioyo. Leo waweza kuwa mwema, kesho ukawa mbaya. Unapomuona ule mbaya, hebu jiregeshe miaka 10 nyuma ulivyokuwa. Allah asema katika Qur'an, kadhalika kuntum min qablu, hivyo hivyo mnavyowaona wengine hawako vizuri, nyinyi pia huko nyuma mlikuwa hivyo hivyo. Usijigambe kwamba ndio hawa ndio nini, hapana, muombee Allah hidayah. Katika somo niliyosoma kwenye ulimwengu huu, tulikuwa na mwalimu wetu rahimahullah Sheikh Siraj. Unapofanya kosa lolote, la kwanza kabla hajasema nawe Anakuombea dua, Allahu yahdik. Yani akisema Allahu yahdik, mwanafunzi yeyote ajua mimi leo nimekosea mahali. Kama vile tunavyomsema pumbavu, chinga, sijui nini, ng'ombe, eh? Kama yeye ng'ombe amezaliwa na nani? Wewe ndiye ng'ombe baba, eh? Lakini yeye ilikuwa neno lake kubwa, Allahu yahdik, Allah kuongoze. Tukijua hiyo ni alama ya hasira ya shekhe letu. Hivi ndivyo anavyotakikana mu'min katika maisha yake, ajitambue katika hali hiyo kwamba yeye anapokuwa katika kheri ni rehma ya Allah imemfikia, na mwenzake dunia imemwingiza kwenye fitna. Kinachotakikana ni yeye awe tayari kumwombea hidaya mwenzake na vile vile kujiombea nafsi yake kuwa katika thabati. Wapenzi waumini, ni wajibu wetu kwa namna hii tujue kwamba mambo yote yako mkononi kwa Allah. Anayetaka maisha bora awe karibu na Allah. Hakuna mwingine mwenye kuyatengeza maisha yako isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Jilazimishe angalau swala zako tano zisikukose kwa siku. Swala tano. Wajua ambaye anaacha kuswali huyu ni mbaya kuliko shetani, na atakuwa pabaya, kwa sababu shetani aliambiwa kumsujudia Adam kiumbe, aba wastakbara wa kana minal kafirin, kumsujudia kiumbe mwenzake Adam akakataa na akafanya kiburi, Allah asema akawa ni katika kafiri. Sasa kama shetani kosa lake aliacha kumsujudia kiumbe mwenzake kwa amri ya Allah, wewe ukiacha kumsujudia Allah anayekwambia fasjud waqtarib, wewe utakuwa kafiri mara ngapi? Ni lazima kila muumini ajijue usalama wa maisha yake, mazuri ya maisha yake yako kwenye kumwabudu Mola wake na kuwa mtiifu kwa Mola wake na kujidhalilisha kwa Allah tabaraka wa taala. Siku moja kuna bwana mmoja alirudi nyumbani jioni. Alipokuja watoto wamelala mapema. Bwana huyu alikuwa katika kutafuta riziki mchana mzima hakufaulu. Alipoingia kuswali maghrib, akampigia kabla ya swala mkewe kwamba hali leo ni ngumu, sikufanikiwa chochote. Mama alichofanya baada ya salatul maghrib, akajaribu kuwabembeleza watoto walale, akawalalisha watoto kwa namna yote, kama mama mwenye uzoefu, mlezi mzuri, mpaka wale watoto wakalala mapema. Yule bwana alibaki baada salati lisha, akija watoto wamelala, akauliza wako wapi watoto? Nimewalalisha mapema. Wameswali? Akamwambia mme wangu, sikuweza kuwasubirisha mpaka waswali isha, njaa zingewauma, akaanza kulia, ikawa tabu. Akamwambia hapana, waamshe haraka mume wangu, watoto hakuna chakula, wakiamka kilio chake hapa hakitoweza. Amwambia la, masala ya chakula sio yetu. Wa fi samai rizqukum wama tuadun. Allah asema riziki yenu iko mbinguni, mambo ya riziki si yetu, lakini letu Allah asema wa'mur ahlaka bisalati wastabir alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquk wal aqibatu littaqwa. Allah asema waamrishe familia yako wasali, wastabir alaiha, tena uwe mvumilivu, usichoke katika hilo. Kila mara amrisha swala nyumbani. Hatutokuuliza kuhusu riziki, sisi ndio tutakuruzuku wewe, na mwisho mwema ni wa ucha Mungu. Ikabidi kwa aya hii mama awaamshe watoto huku akiwa na huzuni, nikiwaamsha tu wataanza kusema chakula tayari. Akawaamsha, mama, chakula tayari. Tawadhini kwanza mswali, hamjaswalisha. Watoto wale wakaswali, kutoa salamu tu mlango unabishwa. Baba akifungua ni bwana mmoja amekuja na vyakula vya kila aina, kila aina ya chakula kizuri. Amwambia kuna nini? Asema nimewaletea asha. Asha hii mzito kiasi hiki, kwani ulikuwa? Asema mimi nilikuwa na wageni maarufu Ambao nimewaalika tuje tuzungumze nyumbani, lakini ghafla wamenipigia simu hawaji tena. Ikabidi nitoke na hiki chakula kumwambia Allah, wewe ndiye utajua ni utamlisha nani. Nimepita nyumba nyingi, nyinyi mko nje ya mji, nimejikuta nimesimama mlangoni kwenu kwa ajili ya riziki. La nas'aluka rizqa nahnu narzuquk wal aqibatu littaqwa. Tumuomba Allah tabarak wa taala tukimwambia Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha innaka waliyuha wa maulaha. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. اتقوا الله عباد الله فإن الله مع المتقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال تعالى: ولم يزل قائلا عليما وآمرا حكيما وتشريفا لقدر المصطفى صلى الله عليه وسلم تعظيما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، ونسألك اللهم أن ترضى عن خلفاء الرسول الأربعة وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم ارفع المقت والغضب عنا، اللهم ارفع المقت والغضب عنا، اللهم ارفع المقت والغضب عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، وأصلح فساد قلوبنا، واشف بقدرتك أمراضنا، وارحم برحمتك أمواتنا يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين، وانصر المجاهدين في كل مكان، واحفظ المسافرين يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير فاتنين. آمين. فيا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.
الله.